Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wapenzi wangu Waislamu, darasa yetu leo ni ya kukumbushana mambo mawili matatu muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Qur'an, ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad, waambie waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, pamoja na kwamba asrafu ala anfusihim, wametupa mipaka katika maasi, katika dhulma, katika dhiki mbalimbali, lakini bado ni waja wangu. Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi nyingine tena, pamoja na kuwa wanafanya wanayofanya, lakini qul ya ibadi, waambie waja wangu. Ile kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na kwa ukarimu wake na kwa kutupenda, walaqad karramna bani adam, siwezi kuacha. Qul ya ibadi alladhina, waambie waja wangu, alladhina asrafu, ambao wametupa mipaka, ala anfusihim, juu ya nafsi zao, kwa kufanya mambo ya mukhalafa, mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu mbali mbali. Bado Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ya kwambia la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, pamoja na kwamba yuwasamehe madhambi yote, lakini yeye mwenyewe ni ghafurur rahim pia. Hili ni sifa permanent ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kazi yake ni mwenye kusamehe na rahim. Akikusamehe ni rahim, akupa nafasi nyingine. Sio anakusamehe unaanguka unakufa, anakusamehe unalala mchangani. Ghafurun, yeye wasamehe, lakini bado ni rahim, ana nafasi nyingine, atakupa pumzi nyingine, hatafunga macho yako, macho yanaona, atakupa masikio yanasikia, atakupa ulimi unasema, atakupa miguu inatembea, atakupa mikono inashika, na viungo vya shughuli mbalimbali. Nini? Amekupa nafasi nyingine na vyombo vyako vyote vya kufanyia kazi amekuachia. Kwa hivi itumie nafasi ya Mwenyezi Mungu kukupa nafasi nyingine. Innahu huwal ghafurur rahim, muombe Mwenyezi Mungu msamaha na bado ni rahim, ana rehma nyingi, mafanikio chungu nzima atakayokuachia, atakayokuletea, atakayokuzungumzia. Subhanahu wa ta'ala yuko namna hiyo. Kwa hivi la taqnatu min rahmatillah, yale yaliyopita. Kuna watu wamevunjika moyo, ameanza kuchuma tangu yuko miaka 20 mpaka sasa hajafanikiwa, amevunjika moyo. Kuna yule amefanikiwa lakini aona hapatoshi hapa, ataka zaidi, kama fulani fulani fulani, hajafika, amevunjika moyo. Kuna wale ambao Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema mbalimbali, lakini binadamu, Nabii Muhammad anasema binadamu hatosheki. Akipewa jangwa moja la dhahabu atamwambia Mungu nipa la pili, akipewa la pili ataka la tatu. Sasa yuko hivyo mwanadamu. Tulia, kuna mipango ya Mwenyezi Mungu katika kutoa na kuwapa na kuwanyima. Lau basatallahu rizqa liibadihi labaghau fil ardi, lau tungewapa watu kila wanachokitaka wangekuwa wapumbavu, wangechefua dunia hii, Wengechefua dunia hii kama ambavyo tunaona katika mambo mbalimbali. Kwa hivi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, omba Mwenyezi Mungu msamaha. Na nawaeleza tena, naieleza nafsi yangu vile vile. Wanavyuoni wa tabia wa kuangalia mwanadamu alivyo, binadamu aweza kuacha madhambi kwa sababu hawezi tena kufanya yale aliyokuwa akiyakimbilia. Sasa amekuwa mzee, hawezi tena. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil, ukifanywa mzee sana, kuna baadhi ya vitu vina seize, vinakuwa haviendi huko. Mambo haya mimi ya wanawake sasa basi bana, wanawake sijiwezi. Lakini huwezi kufanya ukakaa wale yale uliofanya ukakaa ukatubu kwa Mwenyezi Mungu, nilifanya kadha kadha kadha, ya Rabbi nakuomba msamaha. Kwa hivi kuna jeuri za binadamu, aweza kuacha madhambi. Kuna madhambi yafanywa kwa uwezo, hana, ame give up. Kuna madhambi yanafanywa kwa time, huna, ume give up. Lakini kukaa chini kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, uka nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu akusamehe yaliyopita, watu wengi hawana hiyo time. Hiyo ni hatari moja katika hatari za maisha. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakupa nafasi nyingine. Ataipa nafasi tena mikono kuchuma, ataipa tena nafasi macho kuona, atayapa tena masikio kusikia ilmu, atayapa tena miguu kufuatia kheri. Hivyo ndio fanya subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni Ghafur, sio tu amekusamehe, lakini bado ana nafasi nyingine anakupa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi wa anibu ila rabbikum. Sasa alitakalo Mwenyezi Mungu akishakupa nafasi nyingine, ulipuza ile, ukapotea ile, ukachefua ile, akikupa nafasi nyingine akwambia mara hii anibu ila rabbikum, fanya haraka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kimbilia ibada, kimbilia kuomba msamaha, kimbilia kufanyia watu ihsan, kimbilia kuona wewe sasa umpewa nafasi nyingine mauti yamekaribia zaidi mbele. Anibu ila rabbikum, haraka haraka kimbieni kwa Mola wenu. Wa aslimu lahu usallimu amri. Sasa ya Rabbi, nimekuja nimesalimu amri ya Rabbi. Ya Rabbi nimekuja, Allahu akbar. Ya Rabbi nimekuja, ighfir li dhunubi. Ya Rabbi nimekuja, omba msamaha kila wakati. Unaambiwa katika diwani za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna madhambi yanakaa wakati istighfari inaendelea. Ukifanya istighfar na innal insana ala nafsihi, kila mmoja ajijua mwenyewe. Wacha kutumia zile istighfari ready made, inshafanywa iko Rabbana ighfirli warhamni, wangoja zile ready made ambazo ziwe, lakini kukaa wewe ukamwambia, ukatokwa na machozi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi madhambi fulani nimefanya, ya Rabbi madhambi fulani. Nabii Adam amwambia Mungu, nimepoteza, inni dhalamtu nafsi, uliniambia nsile majani haya, nsile mti huu, lakini ubinadamu una dhiki zake, nikateleza, nisamehe. Mwenyezi Mungu akamwambia tumekusamehe, nitakupa nafasi nyingine, ondoka hapa sasa, hapa pahali pa raha nyingi, kula tu hivi hivi hivi, Faqulna habitu, shukeni chini, nenda kaimarishe dunia. Adam amekuja amefanya mambo mazuri. Alipokuwa peponi alikuwa peke yake, hata mtoto hana. Amekuja ametuzama mpaka sisi, mjukuu mimi ni binadamu, mjukuu wewe ni binadamu, mjukuu huyu ni binadamu. Alhamdulillah. Nenda mchukue nafasi nyingine wanadamu za kufanya kabla mambo hayajaharibika tena. Kwa hivyo ukipewa adhabu nyingine, ukipewa nafasi nyingine, anibu ila rabbikum wa aslimu lah.
Salimisha amri za Mwenyezi Mungu katika roho yako. Yasome Mwenyezi Mungu ataka nini asubuhi, Mwenyezi Mungu ataka kuambiwa nini adhuhuri, Mwenyezi Mungu ataka kuambiwa nini wakati wa dhuha, Mwenyezi Mungu ataka kuambiwa nini wakati wa alasri. Mwenyezi Mungu ataambiwa, kwa sababu katika kitu tumepata, lau tungeswali kikamilifu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Huwezi kumwambia Mungu wa dhuhuri umetubu ukarudi alasiri ushafanya mambo mengine. Inna salata yenyewe hii sala ndiyo nimeswali ya dhuhuri, Mungu antoa amri, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min, tokeni mwende mkafanye kazi, nendeni mkafanye vibarua, nendeni mkafanye. Lakini ikifika tu ala asri, amesimama tena, hayya ala sala, hayya ala alfalah, rudini. Sasa hii ya dhuhuri mpaka ala asri, Mwenyezi Mungu angetaka swala za faradhi ni raka ngapi? Swala za faradhi ngapi? Asubuhi 2, adhuhuri 4, ngapi? 6, alasri 4, ngapi? 10, magharibi 3, 13, isha ngapi? Isha 4, 13 plus 4, naam, 17. Mwenyezi Mungu akakwambia swali hizi, ikifika asubuhi wewe swali raka 17 uende zako. Lakini kwa hikma yake ameweka asubuhi, ameiweka adhuhuri, ameiweka alasri, upate kukumbuka. Mimi sasa hivi adhuhuri na ukaenda kwa chifu asubuhi umeiba kuku asubuhi. Ikifika dhuhuri umpelekwa tena kwa chifu umeiba kuku. Ikifika alasri umpelekwa tena kwa chifu umeiba kuku. Ikifika maghrib, chifu atakufanya nini wewe? Chifu atakufanya nini? Atakufunga, atakuvunjia heshima yako kabisa. Mwenyezi Mungu amekustiri, umeswali ya dhuhuri, ankupa nafasi. Haya, nenda kafanye kazi zako. Ziangalie hizi kazi ambazo Mwenyezi Mungu amekwambia nenda kafanya. Chunga sana. Fanya kazi zako. Al-asri imekuja tena, hayya ala salah, hayya ala al-falah. Twarudishwa tena, tawadha tena, tarakai tena, qibla tena, swali tena. Papo ikimalizika al-asri, Mungu hataki hata baadia, hataki kwa al-asri yako. Toka. Lakini 2, 3, 4, less than 4 hours come back. Kwa hivi utaratibu tuliopangiwa Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni ghafurun na ni rahim, anakupa utaratibu. Kwa hivi akathibitisha kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa wa aslimu lahu, umepewa nafasi ya pili. Salim amri kwa Mwenyezi Mungu na aliyokuambia fanya. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun, kabla Mwenyezi Mungu hajakasirika kateremsha adhabu ambayo hakuna wa kuwasaidia, hakuna. Bambanya bambanya tu ile hivi, hakuna wa kukusaidia. Akikupa Mwenyezi Mungu, inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Aweza kuanza mateso akarudisha mateso, akaanza mateso akakutesa tena akakutesa tena. Hivi anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni uwezo wake akwambia, ajisifu katika sifa zake, innahu shadidul iqab, ajua sana kutesa watu. Kwa hivi dawa yake yakumul adhabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum haraka fateni yale ambayo Mwenyezi Mungu amewateremshia kwenu. Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu ambacho ndani ni rehma, ni baraka, ni mafunzo, ni mauidha, ni kinga, ni kila kitu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ni kitabu hiki tu kinaongoza watu katika mambo yaliyo makubwa na mazuri. Ni Qur'ani peke yake. Yatafute yako wapi haya mambo. Kuhifadhi tu haitoshi, kusoma tu juzu 5 haitoshi.
Nini naambiwa, nini nakatazwa, nini naambiwa fanya, naambiwa wacha. Na kwa bahati mbaya Muslim unakuja huu, hata Waislamu, mpaka Waislamu, mpaka mashehe wanaita kwamba holiday is coming. Holiday ya mjomba wako gani? Wewe pia waziita ni holiday. Maanake zikishakuwa ni holiday hivi sasa hivi namba yetu katika msikiti ishapungua, kwa sababu sasa ni wakati wa holiday shaka. Wajua ni holiday shaka, ni holiday shaka. Wanasema Waislamu hawasemi, wajijua unalosema, wasema nini? Ni Waislamu wangapi wameipangia Disemba sasa hii? Mangapi? Hakuna la kheri hata moja. Mtume asema na wajua, nimeoneshwa watu katika ummati zangu wanaswali kama wengine wanavyoswali, wanafunga kama wengine wanavyofunga, wanahiji kama ambavyo wengine wanahiji, na mambo kadha wa kadha wanafanya. Na wao ni binadamu hivi mulivyo nyinyi, wamo humu wamejaa. Lakini watu kama hawa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atachukua saumu zao atupe, achukue swala zao atupe, achukue hija zao atupe, achukue kila walilolifanya la kheri Mwenyezi Mungu atupe. Ya Rabbi, nini umetuahidi ya Rabbi, tukifanya utatulipa. Asema Mwenyezi Mungu atatupa kila kitu. Nini maana yake? Asema hawa ni watu wamo katika dunia hii, ni katika ummati zako Muhammad, watafanya kheri, watafanya mazuri, watafanya makubwa, lakini wakati wakiyaona maasiya, namna wanavyoyavamia, hutaamini kwamba wao walikuwa wameadhini jana. Iko hakuna. Christmas is coming, yako yangu. Ni wangapi wameipangia? Anaweza kuambia jambo dogo tu. Wakati huo tutakuwa cost kidogo. Unafanyaje cost? Kuna Alkaba huko, kuna Hajar al-Aswad huko, akuogaoga tu baharini kidogo hivi hivi. Maji ya chumvi, tia ndoo 10 ndani ya bathroom yako, oga maji ya chumvi. Asalamu alaykum.